بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya sira, kikao kilichopita cha jana tulizungumzia yale yanayofungamana na sulhu al-Hudaybiyah, na tukataja vile vipengele au misingi ya makubaliano baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kiongozi wa Waislamu na Suhail ibn Amr akiwa ni mwakilishi wa Makuraish. Tukamalizia kuzungumzia kuhusu kadhia ya sahaba Abu Jandal radhiyallahu anhu na kurejeshwa kwake kwa washirikina, kwa kuwa ndiyo yale waliokubaliana katika mkataba. Baada ya kumaliza mkataba, لما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من قضية الكتاب قال: قوموا فانحروا. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza qadhiya ya mkataba wa ile sulhu baina yake na Makuraish, akawaamrisha masahaba wasimame wakachinje. Fawallahi ma qama minhum ahadun hatta qala 3 marat, hakusimama hata sahaba mmoja, wote walikaa vile vile. Mtume sallama akayasema haya maneno mara tatu, qumu fanharu, masahaba wamekaa vile vile. Na hii ni kuonyesha namna gani masahaba walikuwa na huzuni katika hili jambo, mpaka likawachanganya kiasi cha kuwa amri yaje kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si kawaida yao, wamechelewa kuitekeleza. Na hapa Rafidha watumia hii kadhia katika kuwasimanga masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema kuwa masahaba walimuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kadhia hii, kwa hivyo ni makafiri. Wakasahau kuwa Ali ibn Abi Talib pia yuko katika wale waliokuwepo ambao hawakufuata hii amri, alikuwemo Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, sababu yeye ndo alikuwa akiandika ule mkataba. Bali ikiwa mizani ni hiyo, basi Ali ibn Abi Talib alikataa kufuta Muhammadun Rasulullah mpaka Mtume sallam akafuta kwa kidole chake. Lakini hii haionyeshi kabisa kuwa kuna upungufu kwa masahaba, la, yaonyesha namna gani masahaba walikuwa tayari kumnusuru Mtume sallam. Kwa nini akubali kile walichokiona baadhi ya masahaba kuwa ni udhalilifu? Kwa sababu bunud au mkataba ulioandikwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho waliozungumza ni Makuraishi. Mtume sallama hakutaja hata kipengele kimoja katika ule mkataba. Nafikiri ili mwaliona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kipengele cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka mwisho, waliokiweka ni Makuraishi, wala sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio kama tutakavyoona Umar ibn Khattab katika maneno atakayozungumza akasema, falimadha nu'ti ad-daniyata fi dinina, kwa nini sisi tuwe wadhalilifu katika dini yetu na Allah ametupa izza? Kwa Kwa hivyo hili jambo likawa limewachanganya masahaba na ni binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona, falamma lam yaqum minhum ahadun qama sallallahu alaihi wasallam fadakhala ala Ummi Salama. Mtume sallam akasimama akaingia kwa Ummu Salama, mkewe ambaye amekuja naye katika safari hii. Na hapa tuona faida ya shura baina ya kiongozi na wafuasi wake. Fadhakara laha ma laqiya minan nas. Mtume sallama aliwaogopea masahaba wake kuwa wakikhalifu amri yake ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akamtajia Ummu Salama yale aliyoyaona kwa masahaba wake. Faqalat, angalia mwanamke akiwa na hikma, akamwambia ya Rasulullah, atuhibbu dhalik, wewe wapendelea hao masahaba wako wakufuate katika amri yako? Ukhruj, toka sahihi. Thumma la tukallim ahadan kalimatan hatta tanhara badanak, kisha usizungumze na mtu chochote, nenda kachinje wewe. Watad'u haliqaka fayahliquka, kisha mwite kinyozi wako mwambie akunyoe. Sababu iliyofanya masahaba wasite kidogo, pia baadhi ya wanaovyuoni wataja kuwa walikuwa watarajia kuwa utakuja wahi umwambie Mtume sallam usikubali ile sulhu, ingia katika vita. Kwa hivyo walikuwa wasubiri. Kwa hivyo wakimuona Mtume sallam kuwa fi'lan amechinja na amenyoa, itakuwa ile matumaini yao pia yashafanya nini, yashanguka, kwisha. Ni hivi alivyofanya Mtume sallam, ndio sisi tutakana tufanye. Faqama fakharaja falam yukallim ahadan minhum hatta fa'ala dhalika. Mtume sallama akasimama akatoka akachinja ngamia wake. Wadaa haliqahu fahalaqahu, akamwita kinyozi wake akamnyoa. Falamma raa an-nasu dhalika qamu fanaharu waja'ala ba'dhum yahliqu ba'dha. Masahaba walipoona hivyo wote wakasimama wakachinja, ikawa baadhi ya wao wawanyoa wengine. Hatta kada ba'dhum yaqtulu ba'dhan ghamma, kwa ile dhiki waliokuwa nayo mpaka yakaribia baadhi ya wao kuwaua wenzao, namna walivyokuwa na hasira dhidi ya Makuraishi. Wakachinja ngamia mmoja kwa watu saba, ng'ombe mmoja kwa watu saba. Wanahara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamalan kana li Abi Jahl kana fi anfihi burratun min fidda. Mtume sallam ngamia alimchinja alikuwa ni wa Abu Jahl ambaye walimchukua katika vita vya Badr. Yule ngamia ni wa ghali sana, na alikuwa ana mfano wa ring katika pua yake kumvuta ile ya fidda. Mtume sallama akafanya kusudi akamchinja ngamia wa Abu Jahl siku hiyo, liyaghidha bihi almushrikin, ili azidi kuwatia hasira washirikina. Thumma daa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lilmuhalliqina thalathan bilmaghfira walilmuqassirina marra. Kisha Mtume sallama akaomba dua, Allahumma arhamil muhalliqin, akawaombea wale walionyoa kipara nywele zote mara tatu. Allahumma arhamil muhalliqin, wale ambao wamepunguza wakasema walmuqassirina ya Rasulullah. Qala Allahumma arhamil muhalliqin, qalu walmuqassirina ya Rasulullah. Qala Allahumma arhamil muhalliqin, qalu walmuqassirina ya Rasulullah, qala walmuqassirin. Na hapa yatuonyesha kuwa kuna fadhila katika ibada ya haji ama ya umra ya yule atakayenyoa kabisa kipara juu ya yule aliyepunguza, ingawa wote wawili wamefanya kitendo cha sawa. Na hapa kukatokea tukio baada ya ule mkataba, jaa niswatun mu'minat, wakaja wanawake waliosilimu wako ndani ya Makka, wakaja kwa Mtume sallam kukimbia ile hali iliyoko Makka.
Fasala awliyauhunna an yaruddahunna alayhim bil'ahdi alladhi tamma fil Hudaybiyah. Wale jamaa zao wasimamizi wa wale wanawake wakamtaka Mtume sallama awaregeshe, kwa sababu wameandikishiana mkataba kuwa wakija katika Makuraish kwa Mtume sallam awaregeshe, lakini watu wakija kutoka kwa Mtume sallam kwa Makuraish kuwa wamemkimbia Mtume sallam, wao hawatawaregesha. Kwa hivyo wakataka waregeshwe. Farafadha talabahum hadha, Mtume sallam akakataa. Mtu aweza kusema lakini si ndo mkataba? Kuna dalili أن الكلمة التي كتبت في المعاهدة بصدد هذا البند, lile neno liloandikwa katika ule mkataba lilikuwa hivi: wa ala annahu la ya'tika minna rajulun. Wameandika rajul, hawakuandika mwanamke, ni mwanamume, na hawa ni wanawake. Kwa hivyo hapa mmeandika wa ala annahu la ya'tika minna rajulun wa in kana ala dinika illa radadtahu alaina, hata kujilia wewe mwanamume yeyote, hata kama amesilimu yuko katika dini yako, isipokuwa utamregesha kwetu. Falam tadkhul an-nisaa fi al-aqd ra'san, wanawake hawakuingia hapa katika mkataba. Kwa hivyo Mtume sallam akakataa kuwaregesha wanawake, ila wanawake hatuwaregeshi, wanawake ambao wamesilimu watabakia na Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha aya, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhun hatta balagha bi'isamil kawafir. Na hapa ndio ikaja amri ya kuwa wachukuliwe, na ikiwa wana waume zao watalipwa ile mahari yao waliowapa, waachane na wao, kwa sababu haifai kwa mwanamke wa Kiislamu kubakia katika isma ya mwanamume mushrik ama kafiri. Na upande wa pili pia, na hawa waumini ambao walikuwa na wake zao ambao hawakusilimu walibakia Maka na wao wakafanya hijra, pia wakaamrishwa wawataliki wale wanawake. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu talaqa yawmaidhin imra'atayn kanata lahu fi shirk. Umar radhiyallahu anhu akawaacha wake zake wawili ambao walikuwa na yeye katika hali ya shirk, akawaacha wale wake zake. Tukija kuizungumzia ile sulhu, mkataba wake, kwa kweli nitairejelea kwa haraka, tuiangalie katika dhahiri yake vile ilivyo, kisha tuingie katika undani. Je, ilikuwa ni kwa maslaha ya Makuraish ama kwa maslaha ya Waislamu? Kipengele cha kwanza katika sulhu chasema, Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam yarji'u min 'amihi fala yadkhulu Makkah. Mtume sallama mwaka huo amekatazwa kuingia Makka, arudi Madina. Wa idha kana al-'amu al-qabil dakhalaha al-muslimuna faaqamu biha thalathan. Ikifika mwaka ujao wana ruhusa ya kuja, watakuja wakae siku ngapi? Tatu peke yake Makka, lakini ruhusa, hatutawazuia nyinyi mwaka ujao kuja wapi? Kuja Makka. Na hakuna yeyote atakayempinga yeyote katika Uislamu kufanya umra mwaka ujao. Kipengele cha kwanza. Na hiki walichokiandika nani? Makuraish. Wao ndio wamechagua. Mtume sallam akamwambia sawa. Cha pili, wad'u al-harb baina at-tarafayn 10 sinin, miaka 10 hakuna vita, amani baina ya Makuraish na Waislamu, watu wakae na amani, kila mmoja azuie mkono wake. Mtume sallam akamwambia sawa. Tatu, man ahabba an yadkhula fi aqdi Muhammadin wa ahdihi dakhala fi, anayetaka kuingia chini ya mkataba ule ulioandikwa chini ya Mtume Muhammad sallam katika makabila ya Waarabu aingie, na ambaye ataka kuingia katika upande wa Makuraish aingie. Na hapa ndio kutokea kadhia Banu Khuzaa na Banu Bakr. Banu Bakr wakaingia katika upande wa nani? Wa Makuraish, na Banu Khuzaa wakaingia katika upande wa Mtume sallam. Na haya makabila mawili tutakuja kuona mbele kuwa ndio itakuwa ni sababu ya fathu Makka biidhnillah ta'ala. Kipengele cha nne, Man ata Muhammadan min Quraish min ghairi idhni walihi ay hariban minhum raddahu alayhim, ambaye atakuja kutoka kwa Makuraish amesilimu, na hii watajuta, hii ya nne hii itakuja kuwafanya wajute mpaka wataomba ifutwe. Hii ya nne hii wao ndio walisema kuwa ambaye atasilimu, na mtakuja kuona kwa nini watajuta. Amesilimu akiwa Makka, akafanya hijra akaenda Madina, aregeshwe hata kama ni Muislamu kwa jamaa zake. Lakini mtu akitoka Madina kwa Mtume sallam ataka kurudi Makka kwa Makuraish, bimaana ni kama amertadi, hawana ruhusa wao kusema twamtaka aregeshwe. Tumeelewana hivi vipengele? Kifupi hivi ndio vipengele. Sasa tuanze kuvishambua. Je, viko katika maslaha ya Makuraish ama ni kwa maslaha ya Mtume sallam na masahaba? Jambo la kwanza kabisa, Quraishun lam takun ta'tarif bilmuslimin ay i'tiraf. Yataka tufahamu kuwa mwanzo kabisa Makuraish walikuwa hawazingatii kitu chaitwa Waislamu, wala hawaoni ni chochote mbele yao, bali ilikuwa malengo ya Makuraish ni kuwamaliza Mtume sallam na masahaba wake. Watantadhiru Quraishun an tashhada yawman ma nihayatuhum, ilikuwa Makuraish wataka kuangalia itakuishia vipi ili jambo la Mtume sallam na masahaba wake, kitarajia kuwa hili jambo litakwisha tu. Kwa hivyo wakajaribu kwa kadri ya vile walivyoweza, kwa nguvu zao zote, kuzuia da'wa ya Uislamu isienee baina ya watu, kwa kujichukulia kuwa wao ndio viongozi katika upande wa dini katika Jazirat al-Arab, sababu Waarabu wote walikuwa wakifanya haji wakija wapi? Makka, na wao ndio wasimamizi wa Makka. Kwa hivyo vile watakavyofanya ni sisi ndio wakubwa, kwa hivyo tutaendelea ule utawala wa kidini na kidunia. Lakini mujarrad kuandika sulhu, tayari wamekubali kuwa kuna Waislamu na wana serikali yao. Kwa hivyo hapa tayari wametambua serikali ya Kiislamu, wametambua kuwa Mtume sallam ana serikali yake, kwa sababu lau kama hawaitambui serikali ya Waislamu wasingekubali kuandikisha nini sulhu. Kwa hivyo hii ni faida ya kwanza ile sulhu, kuwa sulhu al-Hudaybiyah ni alama ya kuonyesha kuwa Makuraish sasa wamekubali kuwa kuna serikali ya Kiislamu, wakati kabla ya hapo walikuwa hawakubali. Kisha tukiangalia alband athalith, man ahabba an yadkhula fi aqdi Muhammadin wa ahdihi dakhala fi ila akhiri, anayetaka kuingia katika mkataba upande wa Mtume sallama aingie, na ambaye ataka kuingia katika upande wa Makuraish aingie. Hii yaonyesha wazi kuwa Makuraish wametanazal baada ya kuwa wajiona kuwa wao ndio watawala katika upande wa dini ya Waarabu wote. Wamekubali kuwa sasa hivi kumbe kuna wengine ni Waislamu na wengine ni wao washirikina. Kwa hivyo sasa wakawa hawana haja na watu wengine, la tahummuha al'an illa nafsaha, kile ambacho wakiangalia sasa ni nafsi yao, nafsi nafsi, shauri zao bana wengine. Wakitaka kumfuata Muhammad na wamfuate, wakitaka kutufuata sisi na watufuate. Kwa hivyo hapa yaonyesha wazi kuwa Makuraish wamefeli katika ile fikra yao waliokuwa nayo kuwa wao ndio watawala katika upande wa dini katika bara Arabu wakati ule. Tukija katika alband athani, fahuwa juz'un thani lihadha alfath almubin. Ya pili, wad'u alharbi baina at-tarafayn 10 sinin, kuwe na mkataba wa amani miaka 10 hakuna kupigana. Hebu tuulizane swali, nani aliyeanza vita? Ni Mtume sallam ama Makuraishi? Wao ndio walianza. Allah subhanahu wa ta'ala sema wahum badaukum awwala marra, wao ndio walioanza katika. Mtume sallam alikuwa hataki vita aslan na wao, bali ametoka akafanya hijra kwenda Madina kutafuta hiyo amani katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wao ndio wakawa wamfuata kule aliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili liko wazi. Kwa hivyo mkituambia kuwa kuna amani, dhalika ma kunna nabghi, sisi ilikuwa tuitaka hiyo amani.
Hiyo amani ndio ilikuwa tuitaka, ndio itupe nafasi ya kufanya da'wa vizuri. Na hakuna wakati da'wa ya Mtume sallama ilifaulu kama hiki kipindi cha amani baina yake na Makuraishi. Na mtaona kuwa Waislamu idadi yao ilikithiri sana sana katika kile kipindi cha amani. Na hapa ndiyo yatuonyesha umuhimu wa kuchunga amani katika mujtamaa. Muhimu sana kuchunga amani. Wako baadhi ya watu vichwa vyao vibovu, haswa Khawarij. Utawakuta kuwa wakizungumza suala la vita, bwana fujo, wao wataka vita tu. Hakuna jambo ambalo laeneza da'wa ya Uislamu kama wakiwa katika kipindi cha amani. Mimi nitawapa mfano. Hivi leo nikuulize swali, wewe Muislamu, kuna mtu amekuzuia wewe kumwambia mtu kuwa Muislamu? Yaani kuna mtu mahali ukienda ukimwambia na kuita katika Uislamu atakuzuia? Kwa mfano sisi tuishi nchi ya Kenya hii. Tuishi Kenya. Kuna mtu hapa akukataza wewe kufanya da'wa? Sisi tuzungumza hapa. Tayib. Kipi cha kuzuia wewe ukipanda matatu ama basi wasafiri mahali umekaa na mtu si Muislamu umlinganie katika Uislamu? Kipi cha kuzuia isipokuwa uvivu? Kisha huyu huyu wamwona jihadi bwana, taka tukate vichwa. Tukate vichwa kwa malengo gani? Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Kwa hivyo ile jihadi inayopiganwa malengo yake ni nini? Ni Uislamu uwe utakubalika katika ardhi, watu waufuate Uislamu, iwe ndiyo dini tawala, sio? Sasa wewe fanya kitu kimoja. Kuna maeneo ya mbali mashambani hivi watu wafa na kiu na njaa. Jipange vizuri na wenzako, uchukue magari ya chakula, wallahi waweza kusilimisha kijiji kizima kwa siku moja. Sasa ikiwa Uislamu waweza kuenea bila ya vita, basi ndiyo hilo linalotakikana. Ndio nasema hakuna mpaka sasa alikuzuia wewe kueneza Uislamu. Ikiwa sisi tuweza kuishi na wafanyikazi wetu ndani ya majumba miaka ikapita, hata siku moja mtu hajamwambia kuwa Muislamu, hata siku moja mtu hamlinganii katika Uislamu. Sasa wewe wataka nini tena zaidi hapo? Kwa nini wataka fujo wakati ya amani imekushinda? Almuhim, Mtume sallam na masahaba wake katika amani walioipata miaka hii ndio ikawa ni sababu kubwa ya kuueneza Uislamu kama tutakavyoona mbele mpaka katika nchi za Afrika, si bara Arabu peke yake, bali Afrika na kwingineko. Uislamu ukaweza kuenea mpaka sehemu hizo. Tukija katika albandul awwal, Ar-Rasul sallam yarji'u min ami, mwaka huu arejee aje mwaka ujao. Sisi tufahamu kuwa Makuraish walikuwa hawakubali hata mtu kuswali katika Kaaba. Aslan Mtume sallam alikuwa akiswali katika Kaaba wakimzuia alayhi salatu wassalam. Na haya tuliyozungumzia mwanzo wa sera tulivyokuwa tuzungumzia kipindi walivyokuwa Maka Mtume sallam na masahaba wake. Na hii yaonyesha fashalun li Quraish, wamefeli katika mipango yao Makuraish. Hivi washakubali, hata kama mwaka huu wamekataa, washakubali Waislamu waingie Maka wafanye umra mbele ya macho yao bila wao kufanya nini, kuwazuia. Kwa hivyo bado tuko kwenye maslah kwa Waislamu. Yaonyesha kuwa Makuraish nguvu zao zimekwisha. Kisha kwenye kipengele cha nne ndiyo kipengele cha upuzi kabisa. Eti Makuraish waweka katika kipengele, man ata Muhammadan min Quraish min ghairi idhni waliyihi raddahu alayhim, yoyote atakayekuja kutoka Makka amesilimu kuja kwa Mtume sallam amregeshe, na anayetoka kwa Mtume sallam arudi. Hebu angalia hiki kipengele hakiwadhuru chochote Waislamu. Yajulikana kuwa Muislamu maadamu ni Muislamu hawezi kumkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawezi kukimbia nchi ya Kiislamu, hawezi kukimbia illa idha irtadda anil islami dhahiran au batinan. Hawezi kuwa ametoka kwa Mtume sallam kwenda kwa Makuraishi isipokuwa labda amertadi, ameuacha Uislamu kwa dhahiri yake ama kwa ndani ya moyo wake. Wa hadha alladhi Ashara ilayhi an-nabiy sallam biqawli innahu man dhahaba minna ilayhim fa ab'adahu Allah. Hana khairi na sisi, yule anayetukimbia sisi akaenda kwa Makuraish hana khairi na sisi, na Allah amweke mbali na sisi, sababu hatuna faida naye. Sasa tumtakia nini? Mchukueni, bakieni naye huko, hatuna haja naye. Wa amma man aslama min ahli Makkah fahuwa wa in lam yabqa au wa in lam yabqa lilujuihi ila al-Madina, au yani ma fi sabil liluju'i ila al-Madina, lakin ardh Allah wasi'a. Si lazima akimbilie Madina, aweza kwenda mji wote mwingine akatoka Makka. Si nyinyi mmeweka sharti akija kwetu ndio tumrejeshe. Sasa hakuja kwetu, kwa mfano amekwenda sehemu nyingine, si jukumu letu sisi kumrejesha. Sasa jukumu lenu nyinyi. Na ndio hapa kina Abu Basir na Abu Jandal tutakuja kuona insha Allah taala wataunda kikosi cha wavamizi wa misafara ya Makuraishi. Mwisho watasema watukue, hatuna haja nao tena. Tunakwambia kipengele watakuja kukijutia baadaye kuwa hakina faida yoyote kwao. Mtume sallam akakubali haya. Je, wale watakaosilimu? Sema waman jaana minhum sayaj'alu Allahu lahu farajan wa makhraja, Allah atampa njia. Mtume sallam asema na katika wao atakayesilimu Allah atampa njia. Waislamu walihuzunika sana na huu mkataba, kwa kuwa hizi hikma zote zilizoko ndani katika hali kama ile bado mtu hawezi kukaa chini akafikiria. Kwa hivyo huu ndio uhakika wa sulhul Hudaybiyah. Lakini kuna mambo mawili yalikuwa yawatia dhiki sana Waislamu. Bimaana lau kama wangelikuwa na ufafanuzi nayo kabla isingewafikia hali hii. Jambo la kwanza, annahu kana qad akhbarahum anna sanati albayta fanatufa bihi fama lahu yarji'u wa lam yatuf bihi. Mtume sallam aliwaambia masahaba, tutakwenda Makka, tutatufu kisha tutarudi. Sasa mbona tuarudi hatujatufu? Hila tutatiza. Pili, annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mtume wa Allah, wa ala alhaqi, na yuko katika haki. Wallahu wa'ada idhara dinihi, na Allah ameahidi kuwa dini yake itashinda. Fama lahu qabila dhaghta Quraish, kwa nini Mtume sallam amekubali dhaght, ile pressure iliyosababishwa na Makuraish? Wa a'ta ad-daniyata fi sulh, akakubali tukadhalilishwa katika hii sulh. Kanat hatani dhahiratani mathar ar-raib walwasawis wadhunun. Hapa ndio ulikuwa na wasiwasi baadhi ya masahaba, ikawa hisia za Waislamu kwa ajili ya mambo haya mawili zimeumizwa sana, kiasi cha kuwa ule huzni umeghilibu katika nafsi zao mpaka wakawa hawafikirii mwisho wa ile sulhu. Na huenda akawa aliyehuzunika zaidi katika wote ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Faqad jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa qala, Umar alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, alasna ala haqqin wa hum ala batil, sisi tuko katika haki na wale wako katika batil. Qala bala, Mtume sallallahu akamwambia ndiyo. Qala alaysa qatlana fil jannati wa qatlahum fin nar, si watakaouawa kati yetu sisi wenda peponi na watakaouawa katika wao wenda motoni? Qala bala, akasema ndiyo. Qala fafima nu'ti ad-daniyata fi dinina, mbona basi tuwe duni wadhalilifu katika dini yetu na sisi tuna izza? Wanarji'u walamma yahkumu Allahu bainana wa bainahum, vipi turudi Madina na Allah hajahukumu baina sisi na wao? Tupambane na wao mpaka Allah atakapohukumu baina sisi na wao. Qala, Mtume sallam akamwambia, ya ibn al-Khattab, inni rasulullah walastu a'siyahu, mimi ni mtume wa Allah, siwezi kumuasi Allah. Wa huwa nasiri walan yudayyani abada, na Allah ataninusuru, hawezi kunipoteza kabisa. Qala, kaja la pili sasa, Awalaysa kunta tuhadithuna anna sanati albayta fanatufa bihi, si ulikuwa tuambie kuwa tutakuja katika Al-Kaaba tutatufu ya Rasulullah? Qala bala, ni kweli mmewaambia. Fa akhbartuka anna na'tiyahu al'am, je, nilikwambia kuwa tutatufu mwaka huu? Mimi sijataja mwaka, tutatufu mimi nishakwambia, lakini sikukwambia mwaka huu, mimi sikutaja kuwa ni mwaka huu ndio tutafanya tawafu. Akamuuliza, nimekutajia mwaka huu? Qala la, sema la, hukusema mwaka huu. Qala fa innaka atihi wa mutawifun bihi, mimi nakuahidi utakuja hapa na utatufu katika ile Kaaba. Umar akasikiza yale maneno. Thumma intalaqa Umar mutaghayyidan faata Aba Bakr, akaondoka pale akiwa kama bado ana hasira na Makuraishi, akaja kwa Abu Bakr. Faqala lahu kama qala li Rasulillah sallam, akamwambia Abu Bakr vile vile, akamwambia Abu Bakr, ya Aba Bakr, alasna ala haqqin wa hum ala batil, sisi tuko kwenye haki na wao wako kwenye batil. Qala bala. Abu Bakar akamwambia ndiyo. Akamuuliza tena, alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fil nar? Qala bala. Qala fa fima nu'ti ad-daniyata fi dinina, kwa nini tuwe duni katika dini yetu? Abu Bakar akamwambia, ya ibn al-Khattab, innahu rasulullah. Utafikiri alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya Rasulullah, ya ibn al-Khattab, huyu ni Rasulullah, ni mtume wa Allah na Allah hawezi kumpoteza. Kisha akamzidishia maneno akamwambia, fastamsik bigharazihi hatta tamut, yani shikamana naye mpaka ufariki, usiwache yale atakayokuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha ikashuka suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Wengi katika watu wakisoma inna fatahna laka fathan mubina waona yazungumzia kuhusu fathu Makka, lakini haizungumzii kuhusu fathu Makka. Mtume sallam akaitisha aletwe Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, faaqra'ahu iyyah, akamsomea Umar Khattab hii sura. Umar akamuuliza, aw fathun huwa ya Rasulullah, hivi hii sulhu ndio fath, ndio ushindi ya Rasulullah? Qala na'am, akamwambia ndiyo. Fatabat nafsuhu wa rajaa, Umar nafsi yake ikatulizana akarudi. Thumma nadima Umar ala ma farrata minhu nadaman shadidan, baada ya hapa Umar alijuta sana, kwa nini alimwambia vile yale maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Umar, asema Umar, fa'amiltu lidhalika a'malan, nikawa nafanya amali za khairi nyingi kwa ajili ya yale niliyofanya. Ma ziltu atasaddaqu wa asumu wa usalli wa u'tiqu min alladhi sana'tu yawma idhin, natoa sadaqa, nawachilia watumwa huru, nafunga, naswali swala za sunna kwa wingi kwa yale yaliyotokea siku ile. Makhafata kalami alladhi takallamtu bihi, kuchelea na kuogopa yale maneno niliyozungumza kwa Mtume sallam, hatta rajautu an yakuna khaira, nikafanya mambo mengi ya khairi mpaka nikatarajia kuwa biidhnillahi taala huenda ikawa Allah ashansamehe kwa yale niliyofanya siku hiyo. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyojiri katika sulh al-Hudaybiyah. Kile kilichobakia hapa ni kuhusu wale mabwana waliosilimu wakiwa Makka, kina Abu Jandal, Abu Basir na wengineo. Biidhnillahi taala tutakuja kueleza kesho jambo lao lilikuwa vipi mpaka wakajinasua kutokamana na Makuraish. Na biidhnillahi taala tukitoka hapo tutaanza kuzungumzia da'wa ilikwendaje na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile miaka ya amani katika mkataba baina yake na Makuraish. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.